Mwendelezo wa W News kutokea hapa katika viwanja vya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na sasa nimepata muda mwingine wa kukutana na Mheshimiwa Abubakar Asenga. Huyu ni mbunge wa Kilombero kule, na tunakwenda kuzungumza naye machache kuhusiana na jimbo lake, lakini tunafahamu pia katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Daniel Chongolo aliweza kutembelea mkoa wa Morogoro na amefanya ziara maeneo mbalimbali ya Morogoro. Miongoni mwa eneo ambalo aliweza kufika ni jimbo la mbunge Abubakar Asenga. Mheshimiwa, habari ya kwako?
Naam, naam. Salama kabisa, nashukuru Mungu.
Naona safari mmekuwa wakali sana ndani ya bunge, haswa katika hizi kamati kamati, mmekuwa mkishambulia sana sana wizara.
Ndio.
Pengine nini sababu ya mwaka 2023 mmekuwa wakali kiasi hicho?
Wakati wote watu wamekuwa wakali. Unajua kama mbunge unazunguka kila baada ya bunge kama hivi, unarudi jimboni unakutana na wananchi. Mwananchi anaweza kuwa anaongea tu ajui kwamba mbunge unamsikiliza kwa makini, na zile hasira zake mwananchi kule chini, kama labda amecheleweshewa maji, umeme unakatika katika, ama anakerwa barabara, anataka kuone mbunge wake ukiziwasilisha na ukizisema.
Okay.
Kwa hiyo lazima ukija huku ukiona mambo yaendi useme. Umeona hata Mheshimiwa Katani jana amesema kwa nguvu. Kwa hiyo sio kwamba ni wakati huu, tangu tunaanza tunasema. Mimi nimesema kuhusu barabara, sasa hivi tuna barabara ya lami. Nimesema kuhusu hospitali ya wilaya, halmashauri tunajenga. Nimesema kuhusu kiwanda cha sukari tunajenga. Nimesema kuhusu sekondari, tumejenga karibu sekondari 8 kushirikiana na halmashauri ya mji wa Ifakara na mwenyekiti na Kapala. Kwa hiyo baada ya kusema na kusema, serikali inasikiliza, inatakiwa iende na kasi sasa, ifanye na itekeleze maelekezo ya wananchi, kwa sababu sisi tukikaa hapa ni Tanzania imekaa.
Okay.
Huwezi kufanya mkutano wa Watanzania wote kwenye uwanja mmoja.
Sawa sawa.
Wawakilishi wa kila kipande cha ardhi ndio tuko hapa, tumekaa. Tukikaa hivi ni nchi imekaa.
Sawa sawa.
Ndio.
Watu lakini mtaani wanasema hii ni baada tu ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuruhusu mikutano ya hadhara, na wapinzani wameshaanza sasa hivi mnawaita watani wenu. Nafikiri watu wanasema ni hivyo kwamba hao ndo wamewaamsha na kuwatia hasira kiasi fulani hivi.
Hapana, si kweli kwamba wametuamsha. Mimi sidhani kama wanajipya. Mimi nimewaona muda mrefu kule jimboni kwangu 2015, wakati wote nimewaona. Wamerudishwa ni swala la kidemokrasia, lakini sio kwamba wametuamsha. Sisi kila baada ya bunge tunarudi tunafanya mkutano. Mimi nimefanya mkutano tangu 20 yenyewe ile nilipochaguliwa.
Okay. Okay.
21 nimefanya, nimezunguka, nimefanya mkutano wa hadhara na nitaendelea kufanya mkutano wa hadhara.
So,
Wao watakachofanya watatuletea challenge tu, lakini nilishasema mimi kwamba sehemu ambazo wale jamaa washaongoza hawana jipya.
okay.
Yaani wananchi wa Ifakara, wa Kilombero, ukiambia hawa jamaa wanajua usanii wao.
So.
Kuna watu walipewa dhamana, wamewageuka watu, wote wamekamatwa, wameenda polisi. Kwa hiyo wanajua. Lakini majimbo labda yale ambayo hawajawahi kuongozwa na watu wengine wa upinzani wanaweza kuwa na hamu, unajua wana test Lakini ile ni kuruka maji kukanyaga tope. Kwa sababu kama unaweka mtu ambaye hawezi kujenga hoja kwa serikali, sisi katika miaka hii miwili mitatu sasa hivi tumepata vitu huwezi kuamini.
Okay.
Mheshimiwa Rais Samia ameleta pesa katika jimbo la Kilombero, halmashauri ya mji wa Ifakara, haijawahi kutokea. Tuna mradi hii wa substation ya umeme Kibaoni pale bilioni 15. Mradi wa maji wa miji 28 Kiburubutu bilioni 43. Hizi ni hela zimeingia. Hospitali ya halmashauri, barabara ya lami 1.5 bilioni 105. Kiwanda kipya cha sukari jana vimetoa vitu kutoka bandarini vya kuchukua miwa ya wakulima wote.
Ndio.
Tumejenga sekondari ametupa milioni 470, tumejenga sekondari maalum ya advance. Kwa hiyo nachoweza kusema ni kwamba vitu vikubwa vimetokea kwa muda mfupi.
Sawa sawa.
Atakayekuja atatuambia kwamba mimi kwa chama changu tutaleta vitu zaidi ya hivi.
Okay.
Haya, hatutaki kusikia kwamba oh, serikali hatujaunda sisi sijui tumetuchagua wabunge tu au tumechagua madiwani, hatuwezi kuleta maendeleo kwa sababu serikali ya chama kingine. Hapana. Kama unajua serikali hii ni ya CCM, ya Chama cha Mapinduzi, kiache Chama cha Mapinduzi kitawale na kiongozi.
Sawa sawa.
Ndio. Na Katibu Mkuu Chongolo ametusaidia sana kama ulivyosema juzi, amezunguka mkoa wa Morogoro, ameona miradi, ametoa maelekezo swala katika kwa umeme, ameona hospitali ya halmashauri, amesema atatuombea hela ziongezeke, ameona kuhusu barabara, amesema ikweli iishe Oktoba, barabara yetu Ifakara Kidatu. Kwa hiyo ametusaidia kiasi kikubwa sana. Ametoa ufafanuzi kuhusu mbolea. Katibu Mkuu Chongolo ametoa ufafanuzi kuhusu miwa ya sukari ile sucrose ambayo wananchi walikuwa wanalalamikia. Kwa hiyo tunamshukuru sana katibu mkuu, na kwa kweli tumwandikia barua ya shukrani, tutakuwa tunamkumbusha ahadi zake mpaka zitakapotimilika.
Okay. Sawa sawa.
Ndio.
Na unafikiri vile ambavyo Chongolo ameweza kuviona vitatekelezwa kwa muda mfupi?
Vitatekelezwa bwana.
Okay.
Brother Chongolo ni mtu mwingine. Wewe unamuona amekaa hivi kama kijana kijana, unaweza kumuona, lakini kwanza speech yake akitoa unaweza kila sentence ni point. Kwa sababu alikuwa DC, amezunguka nchi nzima hii, watu wanaanza kumuona Chongolo katibu mkuu vile wakadhani mgeni. Mimi nilikuwa CCM mtumishi pale, ameshazunguka nchi hii na wakati ule kina Nape na katibu mkuu kina na nchi nzima.
Sawa sawa.
Majimbo yote anayajua.
Sawa.
Kwa hiyo hata akizungumza unajua anazungumza kitu ambacho sisi kwa mfano tulimwambia kuhusu mambo ya mgawanyo wa halmashauri zetu, nyumba za serikali ambazo zimebaki aido pale Ifakara.
Ametoa solution tu kwenye mkutano kwa sababu ameshakuwa mkuu wa wilaya, anajua na mifano anayo. Na ukitaka kucheza naye wewe cheza naye, wanamjua, wanamjua, akikubanaliza anakubanaliza huko anakuchekea kimya kimya.
Okay.
Kwa sisi tunamuomba tu katibu mkuu, kwa kweli tutamkumbusha kwa sababu ziara ataenda nchi nzima, anaweza kasahau, saa nyingine tutaenda kumkumbusha, lakini naamini viongozi wote wanajua kwamba Chongolo sio mtu wa kutania.
Sawa sawa.
Ndio.
Mambo ni mengi na mnahitaji pengine yote yashughulikiwe. Na mnatamania pale jimboni kwako kitu gani ambacho kingeanza kwa spidi ili kiweze kusaidia wakazi wa Kilombero?
Barabara. Sasa hivi kwa kweli nataka kuwekeza kwenye barabara za mitaa. Na mimi kwa kweli ninaloliomba serikali nataka inielewe, bado haijanielewa vizuri, lakini nataka nielewe na nafikiri nitasema mbele ya wakubwa wakati fulani. Sisi pale Kilombero ni bondeni, hata halmashauri ya Ifakara ni bondeni, halmashauri ya tarafa ya Ifakara ni bondeni, tarafa ya Mang'ula ni bondeni na Kidatu ni bondeni. Kwa hiyo barabara zetu ili zipitike wakati wote lazima uchonge, uweke kifusi na uweke makaravati. Sasa kwa fedha zinazokuja ukipewa milioni 500 unatengeneza kilomita 20.
Okay.
Unakata 19. Sasa kama unakata 19 na maana kila kata itapata kilomita 1.
Okay.
Barabara hizi zitachukua muda mrefu sana kuisha. Tumejengea hoja serikalini na naamini madiwani wataniunga mkono katika kutenga bajeti tununue vifaa vyetu.
Sawa.
Mkuu wa mkoa juzi alipokuja katibu mkuu Chongolo amesema pale kwamba zipo halmashauri zitaanza kununua vifaa, greda nini na nini na nini. Sisi tunataka tupate tipa nzuri. Na tipa tunayo, tupate greda nzuri. Nimeambiwa greda yetu tunaweza tukalitengeneza. Tupate excavator ile kijiko na shindilia.
Okay.
Mainjinia wetu wa TARURA watatusaidia kufungua barabara nyingi, kuziwekea kifusi na kuzishindilia. Hiyo ndio nguvu kubwa inabidi tukaweke sasa hivi. Kwa sababu kwenye kukatika kwa umeme huko kuna mradi unaendelea. Maji Kiburubutu kuna mradi unaendelea. Shule tumezijenga, hospitali tunajenga. Kwa hiyo nguvu kubwa sasa hivi nataka kuwekeza kwenye jambo hilo. Na la pili kwenye kilimo ambako tujifunze kutokana na uhaba wa mbolea uliotokea sasa hivi. Na mwisho kuendelea kutatua kero za wananchi ambazo zinatokea kila siku. Sasa hivi kuna kero wananchi wangu wanatozwa kilo moja ya mkaa, nimeambiwa karibu 1500 huko. Wanaotokea Ulanga daraja la Magufuli pale. Bado na study ile jambo ili niweze kulifanyia kazi.
Okay.
Na nashukuru kwa kweli Mheshimiwa Rais katuletea mkuu wa wilaya Dastan Kiobia, ameanza vizuri sana kufuatilia kero za wananchi. Namshukuru sana, na kwa kweli tukienda naye vizuri tutasaidia wananchi wetu kwa kiasi kikubwa.
Sawa sawa.
Lakini kwa kweli si jambo kubwa ninalotaka kupush safari hii ni barabara zetu za mitaa.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Moja ya mambo ambayo yanaendelea ni kuhusiana na majibu ya waziri wa fedha humu ndani bungeni. Wewe umesema umeyafurahia na umejibu vizuri, lakini kuna baadhi wengine wanasema ni kama vile amekuwa ni mtu wa kushauti hususan katika majibu yake, na swala lile la uganga pia amelizungumza humo ndani. Pengine unafikiri wewe kwa upande wako likoje?
Unajua bwana, mimi kitu ambacho naweza kusema, sisi tuko watu karibu 400 kasoro humu ndani. Kila mtu ana huruka yake na kila mtu ana tabia yake. Kwa hiyo mimi kwa imani yangu sidhani kama waziri, nimerudia ile speech ya Waziri Mwigulu. Sio kama Mwigulu amemaanisha wabunge wote ni waganga wa kienyeji. Amesema watu wanaweza kujadili kirahisi rahisi mambo ya waganga wa kienyeji, lakini mambo ya uchumi ni namba na ni professional ya kwake na professional ya kwake.
Okay. Ambayo ni ya kwake.
Kwa hiyo na mimi nimesoma economics bana, unajua nimesoma diploma Mwalimu Nyerere uchumi, kwenye degree yangu kulikuwa kuna kitengo economics. Ni numbers, ni fact, ni functions, ni calculation, ni formula.
Ndio.
Kwa hiyo alichotaka kumaanisha yeye ni hicho kwamba jamani, uchumi ni jambo la kitaalamu.
Okay.
Sasa ule ni mjadala unaendelea bungeni. Kwa hiyo sasa ukiweza kuchukua kama katutukana katutukana katutukana, mimi sidhani kama ina sound vizuri.
Okay.
Alichosema jamani, tunavyojadili mambo mengine kama uganga wa kienyeji au mambo mengine, amechukua uganga wa kienyeji ni kama jambo rahisi kule.
Okay.
Kama kulalamika wangelalamika waganga wa kienyeji, lakini hajasema wabunge humu mnajadili mambo kama waganga wa kienyeji, hajasema hivyo. Sasa unajua sisi wabunge nasi tuna hasira zetu za wananchi. Kwa hiyo ukikosea kauli tunachukulia advantage hapa.
Okay.
Lakini Mheshimiwa Mwigulu ni mtu anayeheshimu wabunge humu. Hawezi kutukana na tukutana naye, tunakula naye, tunafanyaje? Hawezi kusubutu kufanya hivyo kwa sababu anajua athari zake. Kwamba ukiwaambia wabunge ukicheza nao watakukataa hapa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi nafikiri hilo wabunge na waomba tuchukue ile content. Watu wanasema pesa zinachelewa kulipwa.
Okay.
Kuna mfumuko wa bei.
Ndio.
Kitaalamu tunajibuje hiyo kisayansi?
Sawa.
Inflation, na kama alivyosema ni persistence increase in price, ongezeko lisilo la kawaida la bei. Yani unaenda kununua sukari leo, kesho unakuta imeongezeka, kesho kutwa unakuta imeongezeka. Ndio hoja ya wabunge. Ile persistence increase of price, wabunge wanataka majibu kwamba kwenye nchi yetu haipo sana, lakini wanataka majibu ya hoja hiyo.
Okay.
Jibu lake rahisi tu, tukiongeza uzalishaji vitu vitapungua bei. Na lazima tu control exportation, japokuwa Waziri Bashe hataki hiyo, anasema mkulima akilima akauze popote. Sasa tusipokuwa na vikanuni fulani vya kuzuia kidogo chakula kibaki ndani ili kiwe kingi tujiuziane hapa hapa tuendelee kula. Watu wataenda kuuza nchi jirani hapa kitaisha. Na sisi hatutaweza kukiimport tena mpaka tuvune tena. Kwa hiyo lazima utaratibu mzuri ufanyike wa serikali kuhakikisha wana control ile importation na exportation, uingizaji wa chakula na utoaji wa chakula, ili kuhakikisha kwamba bidhaa zinabaki ndani za kutosha.
Asante sana Mheshimiwa Abubakar Asenga.
Naam.
Nashukuru.
Asante.
Bwana, hiyo ni W News na nilikuwa nikizungumza na mbunge wa Kilombero Mheshimiwa Abubakar Asenga.